Hivi ni star gani msanii tuseme, hata kama sio msanii wa kuimba, hata wa Bongo Movie, ambaye muonekano wake haufanani na matendo yake? Yaani unasikia labda mtu anaambia, ah, huyu fulani ana moja mbili tatu, lakini ukimwangalia hafanani kabisa na hicho kitu ambacho anakifanya.
Hivi unajua, okay. Jux. Yaani Jux muonekano wake jinsi alivyo. Ukisikia story zile unaona anasingiziwa. Yaani Jux hafanani na kila kitu. Yaani Jux anaonekana mkaka fulani hivi mstaarabu, hana mambo ya mademu.
Mpole.
Yaani Jux, yani Jux hapo mimi.
Nani?
Jux ana muonekano yani si unaelewa.
Yaani wanasema kuna ile, yani mtu hana hatia.
Hana hatia.
Yaani unamwona kama mtu hana hatia.
Jux hana hatia. Alafu kuna Rayvanny.
Na
Yaani Rayvanny hata leo hii akigombana na Faima, Faima ndo anaonekana
ndo mwenye tatizo. Mionekano hii inakufanya mtu hukumiwe hata sio kosa lako.
Kweli.
Haya.
Alafu kuna hata Wema.
Akile sauti yake akiongea, unaona kabisa amesingizia, yani huyu, huyu watu wamemsingizia huyu.
Mama yangu, yaani Wema, yani Wema muonekano wake na vitu ambavyo unakuwa unavisikia au kuviona, yani uamini.
Yaani ili uamini usimpe nafasi aongee.
Aongee. Na akiongea ndo mama yangu, unazidi kabisa.
Akiongea tu.
Mwingine jini yule.
Unasema sio kweli.
Irene Uwoya.
Uwoya.
Mama yangu.
Na hivi hajui kuongea, maskini ya Mungu. Yaani sio muongeaji. Yaani anasemaga yeye haongei.
Irene Uwoya muonekano wake hauendani na kitu, story zozote zinazoongelewa kuhusu yeye. Yaani Irene Uwoya yani I say.
Siku hizi ameacha kujiita jini, ni mama mchungaji siku hizi.
Mwingine nani? Yaani yule ambaye ukimwangalia hivi ukasikia na story zake, yani unaona kabisa anasingiziwa.
Mwingine
Yaani haendani na hizo story. Mwingine nani?
Alikiba.
Alikiba alivyo.
Mtu wa dini sana.
Yaani ukiachilia mbali mtu wa dini, yani Alikiba jinsi alivyo.
Yaani kwa namna yani
Ukisikia story zake unaona anasingiziwa. Yaani muonekano wake ni tofauti
kabisa na jinsi ambavyo watu wanasema.
Mwingine nanili huyu, nani anaitwa Billnass.
Nenga.
Yaani Nenga muonekano wake na story Vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Yaani unamwona Nenga anasingiziwa.
Hata ukiambiwa ana hela, unaona kama anasingiziwa.
Hapana, sio kwa story hizo.
Yaani nimesema hata ikiwa hivyo.
Hapana. Yaani mimi nazungumzia vitu vibaya vibaya, yani story mbaya mbaya zile.
Kama mahusiano, story za mahusiano na nini.
Si mara hivi, hivi na hivi, yani uamini.
Yaani ukiona unaona kabisa, huyu tunadanganywa, anasingiziwa huyu.
Anasingiziwa, anasingiziwa. Lulu.
Lulu yupi?
Lulu Michael.
Nikajua unasema Lulu Diva.
Lulu Michael.
Lulu Michael sio kachangamka sana.
Lulu amechangamka.
Lulu kwa kweli kachangamka.
Lulu kachangamka. Lulu ukipata habari yake unajiuliza mara mbili mbili. Kweli sio kweli? Lulu kachangamka.
Hivi na hauna pa kuthibitisha.
Lulu kachangamka changamka Lulu.
Kwa sababu unaweza ukajifanya kuthibitisha akakujibu ovyo tu.
Yaani Lulu kachangamka. Haya.
Mwingine nani?
Mwingine nani? Nani mwingine?
Mimi nadhani watu wanatakiwa kufahamu kwamba mionekano sometime, yani muonekano wa mtu na unachokisikia mara nyingi vinakuwa ni vitu viwili
tofauti. Lakini sasa kuna wengine
na kuna mwingine muonekano wake na mambo yake yote Vinafanana.
vinafanana. Mwingine nani? Yaani ukimwangalia hivi na story ambazo unazisikia ndugu yangu.
Kajala.
Kajala bana anasingiziwa. Yaani muonekano wake Kajala Anasingiziwa.
Anasingiziwa.
Vitu ambavyo vinasikika. Hata Harmonize.
Yaani muonekano wake anasingiziwa. Yaani vitu vinavyosikika na muonekano wake anasingiziwa.
Yaani Harmonize vitu, yani anasingiziwa kabisa. Yaani jinsi ambavyo ameweza kujiweka Harmonize. Yaani ukisikia story yoyote Harmonize na muonekano wake tofauti.
Yaani vitu vile, yani
Hata Mbosso.
Kirungi.
Mbosso muonekano wake
Na story zake ni anasingiziwa.
picha linaanza na watoto, kila mtoto mama yake.
Na mwenyewe hafichi, anasema ukweli.
Hafichi. Mwingine nani?
Mwingine
Nicole vinaendana.
Nicole sasa. Yaani kabla yaani akiongea, ukisikia, ukimuona,
Nicole vinaendana. Akiongea, ukisikia, yani kweli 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 kweli.
kila kitu unapiga tiki ile.
Unapiga tiki, unapiga tiki, unapiga tiki. Kwa hiyo sasa hii inatuonyesha kwamba au inatufundisha kwamba usije ukamhukumu mtu kutokana na muonekano wake, na usije
Ukamjaji mtu kutokana na muonekano wake.
ukasema huyu mtu hajafanya hiki kitu kutokana na muonekano wake. Jamani, kuna watu ambao Mungu amewaumba tofauti na tabia zao. Mimi ukiniangalia unaonaje mimi?
Wewe hapa mjanja mjanja. Yaani wewe ukiniambia kitu sikuamini. Mjanja. Bora mimi maskini ya Mungu unaona kabisa huyu Asubutu.
Hapana, mimi unajua mimi watu wananiambia mimi mpole.
Oya nyinyi.
Huyu.
Mimi unaniambia mpole Jackson. Jackson, mimi mpole sio mpole?
Pasua kichwa, umeona? Yaani hapa mimi na wewe mpole ni mimi tu. Mimi ni mtu wa fulani sawa. Huo ni ukweli, hata umuulize mtu wa dada kwambia huyu jamaa.
Mimi.
Ah. Yaani ukisikia unapasuka kichwa hapa. Yaani wewe mtu akikuona hivi, yaani muonekano wako na wewe mwenyewe tofauti kabisa, mbingu na ardhi.
Sasa unaona ni muonekano wangu mimi wa kipole, naonekana mpole.
Ah, nimekosea. Yaani wewe muonekano na kila kitu tunatiki, vyote viko sawa.